Tatizo sio Gwajima, tatizo amezindua akili. Na hawataki tuzinduke kwamba tunatekwa. Wanatekwa. Gwajima umefanya vizuri. Watamfukuza wanachama. Hata jana mwenyekiti wake amesema msiwarudishe kina Gwajimanizing, msiwarudishe. Tatizo Gwajima hajakosea. Gwajima amesema ukweli. Shida ni watu wamezinduliwa akili. Kwamba jamani, ukiwa mchungaji jilinde, watakuchukua kama popo. Jamani, wakisema ni polisi tumekuja kukukamata, hakikisha wasaidizi wako wameona umefungiwa rokapu. Ufe, lakini wajulikana waliokuchukua ni hawa na rokapu ulipofungwa ni hapa. Ndo maana yake, ndo alichokifanya Rembo. Yaani Rembo tuone kama Gwajima ataendelea na kadi ya CCM. Hata akiendelea nayo manufaa hata yapata. Si umezindua watu? Nani anataka watu wazinduliwe akili? Nini mnataka? Mimi ndo nawasanua hivyo eti. Huyu jamaa jitambui, yani huyu hapa anatakiwa atafutiwe fimba kungutwe. Kwa sababu angejua asingetafuta ajira. Angemng'ang'ania yule Yesu aliyemwambia wewe nito. Na Yesu ana kaujinga fulani, niwaambie. Akigundua umemng'ang'ania baba hakuachi. Sasa huyu jamaa naye, huyu naye huko duniani kuna neno lile wanalitumia wale wanaitagaje lile duniani. Kuna neno moja nisikia mtu mmoja anamtukana mwingine fara. Huyu naye fara huyu. Kweli yani, kweli kabisa yani. Yani huyu mzee huyu hapa huyu. Yani kwanza huyu anijui vizuri. Unawezaje kusema eti uwe kila kitu kwangu nitosheleze, alafu unaenda kwenye duka la mtu aliyekwenda kwa mizimu? We, ukinunua unga unaisha masaa matatu. Ukipika hamshibi. Sijajua kama ulimwengu nilioko watu wanakujua. Unasemaje? Wewe umesanua watu. Na shetani hataki watu wasanuke. Kweli yani. Haya, washa tena muziki. Mimi natafsiri tu.